James, Amini Brother Felix, nasikia uingie huko mahali fulani.
Ulipofika cheti kulikuwa na changamoto, lakini imani yako haikutikisika. Kwa maombi na moyo wa Kristo ulibadilisha shule ikawa nguzo ya mafanikio. Matokeo yakapanda kwa juhudi zako kutoka 190.
Tosha, tosha. Asante. Hey. Jamaa yangu, kumbe muziki ingeendelea tu. Pandisha. Mnapobadilisha muziki iendelee.
Inakushukuru leo, uongozi wako umeleta umoja. Ulikuwa kiongozi wa walimu Kapkateny, ukaleta ustawi na mshikamano. Jamii ya Mount Elgon inakukumbuka kwa huduma yako yenye heshima.
Halo, ange.
Kongoi kabisa.
Leo pumzika kwa amani.
Nataka nichukue hii nafasi nishukuru mgeni wa heshima Bwana James Cheptot. Sawa kabisa. Hata yeye ni Solomon Cheptot. Jamani, situfanye kwa ufupi kwa sababu tuna wakati wetu tena kule nyumbani. Lazima ni wa parade namna hii kule nyumbani kwa sababu wageni wengi wetu majirani wako kule. Sema tu jina tu. Na wewe ni nani?
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Fanis Cheptot. Mgeni wa heshima ni shemeji, mimi ndiye kitinda mimba.
Ikase Yesu makenanani Jehova mgeni mheshimiwa kongoi kekurenon Linet Kericho Kitechon.
Hata kingere mana gerisho ngo. Iwe tingine wongi naye. Haya.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Kwa majina naitwa Susi Cheptot, mgeni mheshimiwa ni ndugu wangu.
Bwana asifiwe. Kuna mtoto mmoja amejificha.
Ndio, wewe ndio natosha. Lete.
Nimepotea. Bwana asifiwe. Mimi ni Agnes Cheptot, lakini kwa majina ni Agnes Mengwa. Nimeolewa na mtamjua Mengwa.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa wakati njema ambaye ametuandalia siku ya leo ya furaha ya ndugu wangu James Cheptot. Mimi ni dada wa James Cheptot. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Eunice Naibei, anaye mheshimiwa shemeji yangu.
Bwana apewe sifa. Kwa majina ni Margaret Chepkong'i, anayestaafu ni shemeji wangu na ametulea, amekuwa kama baba, kila kitu, mwelekezi katika boma. Mume wangu ni Hezron Cheptot. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Mgeni mheshimiwa ni shemeji wangu, kwa majina ni Emily Cheptot na mume wangu ni Solomon Cheptot.
Bwana asifiwe, asifiwe sana. Oh, araba. Kwa majina ni Jane Jekudo Akwaraba James.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Nelly Ngeyo. Mgeni mheshimiwa ni ndugu, rafiki, mlezi. First Lady ni rafiki na dada.
Mimi naitwa Joseph Mengwa, mgeni wa heshima James Cheptot ni shemeji. Asante.
Mimi naitwa Felix Mtios, mgeni wa heshima James Cheptot ni shemeji, mimi naoa Susi Cheptot.
Asanteni sana walimu, wazazi na wanafunzi wa hapa Chebichi. Mimi ninaitwa Eliud Cheptot, ni ndugu wa James Cheptot. Upande fulani ni kama mzazi, nilimfunza. Wakati nakumbuka tu siku moja nilikuwa nampelekea school fees, aliniletea chai kwa pint. Aliniambia usiende nyumbani, kaa hapa. Akanifanya nikalala shuleni, mimi kama mzazi wake. Sasa sina mengi, nikikuita kijana yangu karibu nyumbani, nasema asante. Mengi Mungu ndiye anajua. Karibu nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi ni ndugu yake James Mwanja. Na James Mwanja, unajua mzazi wetu alikufa mimi nikiwa na miaka 6 ama 7 hivi, na tulilelewa na wazazi wawili, na saizi imebaki mzazi mmoja. Kuongezea pia alisimama kama mzazi baba yetu. Eko, karibu nyumbani, nasi tutakulea. Mimi naitwa Tetan Barasa Cheptot, nikitinda mimba kule nyuma, na Mungu awabariki.
Wewe ni kitinda mimba kweli? Si mimi nadhani ni mimi. Sawa. Huyo jamaa alikuwa mwalimu wangu 1988 Kubra, na alinilea kama mzazi. Nakumbuka tulikuwa na blanketi mbili, lakini alichukua moja akatupa, tukafunika na blanketi moja. Mnaona hiyo ni maajabu. Blanketi moja, yeye ni mwalimu, mimi ni mwanafunzi. Sasa mimi hata nikawa na wasiwasi, nafunika na mwalimu blanketi moja, nitaenda kupata nini kwa darasa? So nashukuru ndugu yangu amenilea kama mzazi na ni mwalimu. Kwa majina anaitwa Hezron Karoria Cheptot. Yeye amestaafu, amefanya miaka 38. Mimi nitastaafu mwaka wa 2035. Nikiwa nimefanyia serikali miaka 40. Najiuliza kwa nini mimi nafanya 40, yeye akafanya 38. Ni vile alitama kidogo. Mimi nilitoka shule nikaingia direct. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Gerishom Naibei. Niko na furaha ya ajabu kwa ajili ya sherehe ya ndugu yangu. Huyu ndugu nataka nimdescribe kidogo kwamba yeye alikuwa mtu caring. Wakati tulienda shule na yeye, alikuwa akinishika mkono na alihakikisha hakuna kitu kilinigusa. Alikuwa my protector tangu tulipoanza shule katika ujana, na tungeonekana kama mapacha, but mimi nilikuwa mdogo sana. Na mwishowe akaniambia, wewe nenda high school. Yeye akasema, mimi nataka nifunje rekodi ya kupata alama nzuri. Yeye ni mtu ako patient. Hata wale wamefanya kazi na yeye watajua kwamba yeye ako very much patient and he has a lot of patience. Hata ananizidi mimi na anazidi wengine. Utaona ya kwamba Atachukua muda mrefu sana kuongea na mtu. Hata kama tunaenda safari, tunasema wewe ni mtu wa kufanya polepole, but because of that patience, anahakikisha anatengeneza kitu kabisa liwe swari, ndiposa awache. Hataki kuacha mambo kama inaning'inia. So he has very good qualities of a leader, of which myself I emulate his leadership, and I also caution others to emulate the leadership of my brother. I'm very much proud, I'm very much delighted to see him exceeding with a lot of legacy ambayo amefanya mengi kabisa. Yale nasema Mungu akubariki. Hata ukirudi najua umepata nafasi ya kwenda kutekeleza mazuri sana huko nyumbani. Ninajua uliinua mean score ya Chebich na shule zingine, but kuna mean score unaenda kutengeneza huko nyumbani sasa, na itakuwa so much perfect. Nasema karibu ndugu yangu. Uliponiacha nikasonga mbele, hata mimi niliingia profession ya walimu mbele yake, na mimi ni mdogo. So ukiona yeye aliingia 1988, mimi naingia 1987. Alafu ukiona nimefanyia serikali miaka mingi kuliko yeye, but mimi nastaafu mwaka ujao. So nashukuru sana kwamba it has been very colorful. Hata mimi naomba nami siku zangu zifika haraka niende nyumbani nipumzike, na itakuwa ya furaha kabisa. Mungu azidi kuwabariki wote ambao mmekuja, imesababisha ikafana jinsi imefana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante ndugu yangu, umenena mazuri. Wacha nikaribishe dada ambaye amesimama hapa kwa muda mfupi tu kidogo.
Bwana asifiwe. Anaitwa Lena Wanjala. I'm happy to be here. I'm a retired teacher, retired in 2024. And I have a word to my brother James. James na kwetu ni karibu sana. Tumezaliwa kwa ukaribu, tumekuwa pamoja, tumesoma pamoja. Na nimegundua kitu kimoja. Mungu anamuumba mtu tangia mdogo. So this is what I want to say to parents. Ukiona mtoto wako there is something in him or her, please try to mend what is in that child. Bwana asifiwe. Huyu mtu James mnamuona. This man was just calm. Alikuanga calm tu tangu tukiwa wadogo, tulikuwa tunaimba kwaya pamoja, but he was not a man who could just come out mpaka uone moyo wake sana. Na si hivyo ndiye amekuwa. Nimekuwa hapa mapema, nilikuja mapema sana kutoka kwangu Chwele, nikifurahia tu kustaafu kwa huyo mwalimu, na nilijua kuna kitu ndani mwake. What I've seen here, I've learned a lot. Mimi pia nimeretire lakini sikuona haya. Nimeona tu mambo mengine hapa mageni yenye ana, yani sijui, lakini Mungu ni Mungu. And this is what I want to say. Tangu tuanze watu waanze kuongea, sijaona mtu akimshukuru huyo Mama Rose. Mama Rose. You know, a man, to be a successful man, they say there must be a woman behind that man. Si ndio? Lazima tumshukuru huyu mama. He's the one who gave this man all the powers to do the work you have seen. Lakini ingekuwa huyu mama angekuwa akimsumbua huku nyumbani, huyu andia tongo ya nilengeza mno. Anakuja anapotea, anakuwa mkali kwa watoto, anafanya nini? So Mama Rose, I take this opportunity to thank you so much in a special way. Asante kwa kumlea James. Mumeona hilo jambo? Amemlea James kwa mzuri. Mimi nafikiria huyu James ni mzuri ta 100%. Hapana. Kuna vitu huyu mama amepitia lakini kamekanyakia tu. Mpaka akahakikisha mzee wake amefika wapi mwisho kwa uzuri. James never came to school late, si ndio? Alikuwa anakuja mapema. Ni huyo mama ndiye alikuwa akiamka mapema. Anamtayarisha. Na mwenye mama sasa masinga chingu.
Sisi huko kwetu wanaume hawafui nguo, sisi wamama ndio tunafua, tunawatengeneza. And that is the work of Rose. Nachukua hii nafasi kumshukuru Rose, nachukua hii nafasi kushukuru watoto wa Baba Cheptot. Tukianza masomo, Mungu amebariki hii jamii. Na wacha niwaambie, siri ya baraka ni kumjua Mungu. Hii jamii ilimjua Mungu. Baba Cheptot alijenga kanisa katika boma lake, na hata sisi tukapata wokovu kupitia katika hii jamii. Do I look like I lack? Hapana. Kwa sababu tumekaa katika wokovu. Mjueni Mungu nanyi mtabarikiwa. Asante.
Hey, mazuri hayo. Hata mimi nilikuwa tayari kushukuru shemeji yangu. Kwa niaba hiyo ameshukuru kwa sababu alikuwa mzazi wa James. James alipoingia wanaitaje? Form 6, Form 5. Wanaita A level. Huyo Rose ndiye alikuwa mzazi wake. Anawacha Rose nyumbani, yeye anaenda shule form 5, form 6 kwenda kumaliza kazi kubwa sana. Rose, shemeji yangu, ulifanya kazi kama mzazi eh? Kwa nafasi hii muda mfupi, James vile namjua ni kijana mzuri sana, na nilifanya makosa kidogo, na si kidogo, kubwa. Ningepanga hao kulingana na kusaliwa. Eliud ni wa kwanza, alafu mimi nikafuata, ndipo Kerisho mafuata. Kuna msichana nimemsahau, Helen ndio wa kwanza, mimi nifuate, ndipo James afuate. So James ananifuata mimi. Hiyo ndio introduction yetu. Nataka nikushukuru James. Gershom alisema patience. Mimi ni mwanadamu, sina patience. Mimi sina. Na ninachukua hii nafasi kusema James alichukua permit ya kusaga kahawa, ambapo mpaka mimi nikamwambia unafanyia nini hii permit miaka yote hii 1990 sijui ngapi, na akanyamazia tu. Aliponyamazia ndipo nikasema kumbe huyu mwanamume ni patient kabisa. Hiyo ndio inanifanya saa hii tunafurahia ma patience zake. James, unatosha, unatosha. Ngao akiwa kwa boma ya Cheptot, James ako chini yangu, ananipigia saluti na ninamweza kutani yeye jinsi nitakavyopenda kwa sababu ya patience zake. Lakini yeye ni chairman ya ukoo ya county, anaweza kunitani jinsi anapenda tena. Yeye ni mkubwa ya ajabu Bungoma County, wanaita nini tena ingine? Trans Nzoia County. Yeye ndiye anasimamia ukoo yote mpaka Uganda nyikataka Kapchemanda. Kwa hivyo James, utakuja kufanya kazi mzuri baada ya kuretire. Na mimi nakukaribisha bwana. Mimi nilitire na 55. Na nilienda tu kwa huyu tikineji angawetike kunyota manaye sherehe nyunyi amana attenden sherehe akatukuni very time mana attenden. Hii ni sherehe ya kwanza kuona kabarani biko karibu 25 vi. Mimi nimeona jeshi kubwa, sherehe kubwa sana. Kwa hivyo nashukuru watu wa Chebich, nawapenda sana. Nashukuru watu wa Chepkongei, nawapenda sana, kwa sababu matata hakuna kule Chepkongei na James. Chebich hapa wanampenda, wanataka kukatalia. Nitakushika mkono tuende bwana. Kazi ya serikali ni kazi, utakonda, lakini ukija huko utanona. Shukrani eh? Kwa hivyo mwenyekiti, niruhusu tu niseme mambo ya siasa kidogo. Siasa ni matunda ya wanadamu.
Siasa ni kazi mzuri ya mwanadamu. Nyungu amesimama pale. Mwenzetu anaitwa Mungai ako hapa. Oh, ndio huyo. Shemeji wangu MCA ndio huyo. Ni tamu. Hata mimi nilijaribu kutaka hii kiti. Ni kwa sababu ya sina patience, sina hiyo ingine, sina quality. Nikakosa hii nafasi. Lakini natakia nyinyi mpambane mfaulu. Ijapokuwa nataka nihimize Nyungu na Mungai, hii kiti ni ya mlimani. Hii kiti hata mlie nyinyi watu wa chini hapa Soi, mtalia mpaka mchoke. Nawaambia, hiyo ni ukweli ya mambo. Nataka Nyungu na Mungai waelewane. Waelewane. Nyungu hatapata, Mungai hutapata. Hiyo ni advice ya free. Kwa sababu population hapo juu ni mingi sana. Lakini sisi tukiungana na jamii ya Bukusu tutatoa asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema. Hiyo ndio advice yangu. Kwa sababu nilisimama nikapima tena niende round 2. Hiyo ni ushenzi mtupu. Singeenda round 2 kwa sababu ninajua, nimejua ndani na nje. Nini niende round 2? Kwa hivyo Mungai, najua unaenda round 2. Laki hata Nyungu sijui round ngapi tulianza na Nyungu. Round nyingi sana. Kaa chini. Lakini mimi naambia Wabukusu yangu hii, tuwe pamoja, tushikane. So ke ibuki waku josoi, choni mana pai. Choni yogake tuyo, yogake kenamgei. So Mungai, usiwaste resources bure.
Basi asante, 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 asante. Haya, haya, tutulie sasa. Asante, asanteni. Haya. Sasa jirani Alfred Kimnana, wewe utaongea huko. Mengalale nyinga bitoni. Jirani ataongea kule nyumbani. Rafiki alikuwa amewekwa kwa program lakini aliingia mapema, so we are done with the rafiki. Steering committee, na niliona ni kama walikuwa wameshaongea. Just introduce. Mmemaliza, si ndio? Bas. Sawa, asante, asante. Nataka nilete kanisa la James. Kanisa la James. Unajua kanisa ambayo iliofficiate asubuhi ilikuwa ni ya shule. Shule ambalo James anahudumu. Lakini kuna kanisa la James la nyumbani ambalo linampokea kule. Na wakati pastor anakuja, nataka kutambua mke wangu andajeshe mwana huyo. Unisamee, sikujua ulihitaji nikuje hapa. Asante sana. Hata nilikuja pia na watoto wangu, watoto vijana wawili. Wapi hawa? David, simama. Abraham. Basi asante pastor, karibu.
Bwana asifiwe. Asante Master of Ceremony kunipa nafasi hii ambayo nitaipeleka bio.
Sasa kanisa linaleta mgeni wa heshima na familia yake.
Asante. Kwa hivyo mimi naitwa Felix Mtios, mimi ndio mchungaji wa mheshimiwa na ninajihisi pia mimi ni mheshimiwa. Namna gani?
Ukilea mtu ambaye amelimbikisiwa sifa kama hiyo, hiyo ni matunda ya mchungaji. Mchungaji fupi lakini amelea mheshimiwa mkubwa sana. Kwa hivyo nami najihisi kuwa mheshimiwa. Asante sana. Kwa hivyo kabla sijaleta mheshimiwa pamoja na familia, nitasema kwamba niko na kanisa. Na kanisa litakuja tu hapa mbele, watasimama tu hapa. Watu ambao wanajitambulisha ni wa huduma na hawataongea. Utasema tu mimi ni fulani mchungaji ama mhuduma, ambayo kwa sababu saa hii tunakaribisha James nyumbani as a full time minister. Yeye amekuwa mhuduma lakini sasa
Mwanja James umeacha alama kubwa.
asante. Asante. Nitakaribisha, mimi nitakuja kukaribisha tu familia ama yes. Haya, sasa kama kanisa njoni hapa wajue kanisa la James. Kwa sababu mimi nahesabu James kama mentor wangu, kwa sababu mimi nilijuana na mwalimu mwaka wa 87, yeye akiwa mchungaji wangu. Kwa hivyo karibuni kanisa. Karibu tu msimame hapa kwa sababu tutaimba wimbo chorus moja ya kukaribisha familia na kukaribisha James nyumbani. Kuja tu mjulikane tu kwamba hii ndio kanisa la James. Kuja tu mjulikane ni kanisa la James, na nitatambulisha tu wahuduma ambao wanafanya kazi na James. Sasa tunaenda kumkaribisha kirasmi nyumbani as a full time minister, na nashukuru sana. Asante, karibuni hapa. Tutaimba tu wimbo ambao itakaribisha ndugu katika huduma, kwa sababu yeye ni fivefold ministry now full. Katika fivefold ministry yeye anachukua nafasi ya ualimu. Is a fivefold ministry and is a teacher. Kwa hivyo hawa mnaoona hapa, hatuna sisi maongezi, hatuongei. Wahuduma ambao wamekuwa wakifanya na mwalimu waje hapa mbele. Wahuduma ministers ambao sasa James anaenda kujoin. Hiyo ndio kazi sasa anaenda kufanya nyumbani. Anaenda kuwa sasa mtumishi kamili ambaye anaenda kuhudumu neno la Mungu. Kwa hivyo mtajitambulisha tu majina, na niko na wachungaji hapa watajitambulisha pia. Karibu ndugu.
Jina tafadhali, jina.
Asante. Mimi ni mchungaji Richard Matu kutoka Kamnero.
Ni Justin Juma, kanisa ni Kopsiro.
Naitwa Kenneth Simiyu, Chepkongoi Church.
Ni Benson Cheptot, Chepkongoi Church.
Asante. Hawa ndio wamekuwa wahuduma ambao wanafanya kazi na James, na tunaambia James, karibu, go back to the ministry now. Yes, where you will never retire. Asante. Haya, wale ambao mnaona nyuma ni wadada ambayo amekuwa akiwahubiria. Sasa ukifika sasa kanisani utasikia injili ambayo James amekuwa akihubiri, na atakufunza jinsi wanawake wanaweza kuvaa, jinsi wanawake wanahitajika kujiendesha katika kanisa, na jinsi wazee wanahitaji kupenda wake zao. Kwa hivyo hiyo ndio kazi sasa tunaenda kumwachia afanye kanisani. La mwisho, I want to say, Brother James, Proverbs 10, 6, 7, hapo inasema good people will be remembered as a blessing. And we thank you because Chebich and all other schools will remember you as a blessing because you did a lot. Nataka niambie wanasiasa ya kwamba this man is filled with the Holy Ghost, is filled with the Holy Ghost, and na hakuna siku atakuwa mwanasiasa. Is a full minister. Na yeye atakuwa akisaidia watu eneo hili kuwa guide waingie mbinguni. Kwa hivyo is a man that is full of the Holy Ghost, and the Holy Ghost is a treasure in a man's heart to obey God. That is why he has done what he has done, and he Has manifested the life of Christ ambaye sisi tunaona. Kwa hivyo kanisa, tukikaribisha familia, tutaimba tu wimbo moja kukaribisha ndugu yetu nyumbani. In just one chorus. Tutaimba hivi. Through many dangers, toils and darkness, I have already
Tuwe wafupi, naona zawadi zinaanza kuondoka.
come. This grace has brought me there thus far, and grace will lead me home.
No, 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 no. James, education officer nitakuleta.
As I welcome the family of Brother James, I welcome the family of Brother James.
Yeah.
Asante sana.
Please, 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 Pastor.
Asante kanisa. Tumemkaribisha nyumbani.
Nyumbani, yeah. Asante, asante kanisa, asante kanisa. Nataka nikaribishe Kepsha. Kepsha, Kepsha, welcome. Then you will carry on from there until you bring in the education office. I hope you are always very brief. Asante.
Halo, naomba tukuwe na mkutano mmoja. Halo, mimi naitwa Cheuno Steven. Mimi ni chairman wa teachers wa Kopsiro Sub County, na siku ya leo tuko na sherehe hii. Nimefurahi sana, na kabla sijasema lolote, nataka niite kama miongoni mwetu tuko na walimu wakuu ambao wamefanya kazi na mwenzetu Cheptot. Nataka wakuje hapa na tutachukua muda mfupi sana kwa sababu tunajua muda umeenda. So my colleague head teachers, mtakuja hapa. Najua wakati KNUT watakapoingia kwa stage watatambulisha walimu wote kwa sababu hiyo ni kazi ya KNUT, lakini mniruhusu tu nilete head teachers kwa sababu KNUT wako tena, they are here in their numbers. Wakubwa wote wa KNUT wako hapa, so watatambulisha walimu wote, lakini mi nataka head teachers sababu hiyo ndio sehemu yangu. Kujeni
Principals, please, principals.
tafadhali, tuchukue muda mfupi. Kujeni, kujeni,
Ukaingia darasani kuwalea watoto, ukatumikia jamii kwa bidii na upendo.
karibuni head teachers.
Umeleta mwanga kwa watoto wetu, mwalimu wa kweli, shujaa elimu.
Asante. Wanapoendelea kujipanga, watakuwa wanasema shule ambayo majina yao na shule ambayo wanafanya kazi. Wamekuwa marafiki wa Cheptot sana, wamefanya kazi na Cheptot kwa karibu sana, na kuna ile timu ya sub county ambayo nitaonyesha mwisho, na kwa niaba ya wote nitapata wawili ambao wataweza kusema neno, na nitaomba Absalom atasema kitu kwa niaba ya head teachers, alafu pia na Madam Judith atasema, na kuna kitengo changu cha sub county pia nitawaonyesha. Otherwise wale wengine nitaomba tu kwamba mtasema jina na shule, na pia kama kuna ni mmoja tu. Sisi walimu tuko discipline sana, sitaki nikisema an English minute wewe tena unaenda zaidi, hapana. With that discipline and that order and that respect, wacha niwapatie mwanze kusalamia huu umati. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ni Chemiata Isaac.
Asanteni, jina ni Cherop Michael, mwalimu mkuu wa Ndarete TK. Asanteni.
Naitwa Ronald Mulwa, mkuu wa St. Peter's Cheptolel. Chep, niseme tu neno moja kwamba Cheptot is my closest friend na ni shemeji yangu, na wewe unajua ile mambo tumefanya na wewe. Nafikiri kwa ile kazi mzuri wamekusifu, tulikuja tukafanya mkutano hapa na tukaongea na wazazi, na nashukuru kwamba walikusupport mpaka mahali umefikia. Wacha Mungu akubariki. Asante.
Asante. Kwa hivyo Bwana Chairman, nina neno moja. Mimi naitwa Austin Sonit, head teacher Muruani, lakini ni mimi niliyetoka hapa juzi, hata miguu haijafutika sana. Lakini nataka niseme hivi, tangu wakati nilipokuwa nikitafuta kiti hicho kupewa kuwa head teacher, wengine walikuwa wakinipa kijiti ambacho nikishika inavunjika, lakini nilipofika mkononi mwa James Cheptot alinipa kiti ambacho nilishika na nikajipata niko kitini. Kwa hivyo ubarikiwe sana Bwana James. Alafu neno moja ambalo nimekuja kuliona maishani, kumbe unapokuwa hai ni historia unaandika. Sasa wewe nataka nikuulize, je, ni historia gani wewe unaandika? Mbarikiwe.
Mbele yenu ni Mwalimu Patrick Ngeyo Sirimoyo kutoka shule ya Comprehensive Kapsambu. Mimi siwezi kuadvise huyo mzee, lakini Mungu akubariki.
Asante. Naitwa Mwalimu Gabriel Mushiri.
Songe kidogo, songa mbali na speaker, songa mbali na speaker.
Okay. Asante kwa sababu ya siku hii. Nimesema naitwa Mwalimu Gabriel Mushiri, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Chebin pamoja na Junior. Kile tu ambacho ningesema, nimejiunga na hiki kikundi cha walimu wakuu muda usio mrefu sana, chini ya mwaka mmoja, na nataka nishukuru ndugu yangu kwa sababu yeye namchukua sasa kama kifungua mimba wa hizi sherehe za walimu wakuu za kustaafu. Bwana Cheptot amekuwa mwanzilishi leo Jumanne, na mimi nitakuwa kitinda mimba Jumanne ijayo tarehe 30. Kwa hivyo nakushukuru wewe umefungua na mimi nitafunga. Kwaki kiboretieta gotoeti unegale Bas, nawakaribisha nyote siku hiyo kule Kaimugul. Mungu wa amani awabariki. Asante.
With due respect, please post just the name.
Mbele yenu ni mwalimu mkuu wa Chelebei Primary School. Majina anaitwa Humphrey Masai Kesis. Ndugu huyu James alikuwa classmate wangu, tulisoma pamoja na yeye shule ya Masek, na alikuwa mwana wa hesabu, mtu wa hisabati, na hiyo hesabu ndiyo alileta hapa. Asante.
Asante, mimi naitwa Humphrey Nashan. Mimi ndio mwalimu mkuu Masai Comprehensive School. Ningependa kusema Cheptot alikuwa form 4, mimi niko form 1. Na nimetumwa na mwalimu wa Chepchabai Ndiwa ya kwamba alikuwa naye Bokoli Boys ya akiwa form 5 form 6. Asante, mimi sitaki kusema mengi, lakini I wish you success. Asante.
Thank you. Naitwa Mwalimu Titus Ngiyo, mwalimu mkuu wa shule ya Comprehensive ya Chepchabai. To our senior, nasema congratulations for attaining your retirement. Thank you.
Asante sana mwalimu mstaafu. Tachukua fursa hii. Kwanza naitwa Bongi Judith, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Terem. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Terem. Nitachukua fursa hii kwa ufupi kusema hongera mwalimu. Umefanya kazi nzuri. Wengi wakasema uhitaji kumaliza kizazi, unahitaji tu kupeana elimu duni, lakini mwalimu huyu aligundua hivyo akasimama kidete na akasimamisha Chebi. Mimi ni jirani tu, na kweli amefanya kazi. Ukiwa na macho uambiwi tazama, kuna penye ameanzia na penye anapeleka Chebi. Hongera mwalimu, wacha Mungu akubariki, na sasa iwe fursa mzuri. Najua we ni mtu mja Mungu, lakini kuwa na nafasi mzuri sasa ya kumshukuru Mungu na kumfanyia kazi zaidi.
Asante.
Asante, naitwa Mwalimu Absalom Kiptanui Masai, mwalimu mkuu wa Kebe Comprehensive School. Kwa senior wangu, kwa hii timu yote mi ndio mdogo, kwa sababu yangu itakuja 2042 wakati najua utakuwa mahali, so najua utakuja yangu pia. Asante. Najua Cheptot, shule hii ya Chebich imekuwa shule nzuri. Nimekuwa Kapkateny zone kama karani ya mitihani na hao walinisaidia, so nashukuru sana, asanteni kwa niaba ya Emia Zone. Emia Zone ni kule juu pia walisema shukurani sana, aswa mwenyekiti wangu ambaye ni Charles alisema asante sana, na anasema pia kesho unaenda kumtunuku pia rafiki yako Bwana Isaac Kito pia kesho Kabukwo. Karibuni sana Emia Zone. Asante mwenyekiti.
Asante sana. Kuna watu nataka niwaonyeshe kabla wengine hawajaketi. Madam, songa mbele, songa. Hao watu ndio wale wanasimamia sub county. Huyo ni secretary wangu wa sub county. Huyo ni welfare officer ambaye amepanga hii maneno yote, anakusanya pesa na mambo mengine. Na huyu ni treasurer wa KEPSHA ambaye anakusanya pesa zote za kila aina ambazo tunatumia kufanya shughuli za aina hii na aina nyingine kama michezo na mambo kama haya. Kama vile mnajua michezo inaendelea, na kwa sababu ni watu wakubwa, nitawapatia dakika moja moja. Kama huyu ameshaongea nashukuru sana, lakini nitapea huyu dakika moja, huyu dakika moja, kwa sababu wanafanya kazi kubwa na kazi nzuri.
Kwa hivyo mgeni wetu wa heshima, familia yake, fraternity ya KEPSHA, wageni wote waalikwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nisimame wapi? Kwa nini inafanya wivu?
Hapo uko sawa tu.
Oh, iko sawa. Wacha nirudie. Bwana Yesu asifiwe. Kama uitiki waenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Susan Murgor Chemosit, mwalimu mkuu wa shule ya Kapkeke. Kapkeke iko tu pale. Hiyo shule ni shule moja ilipea Mr. Cheptot akimbie, lakini ulikimbia mbio mzuri. Like, utashinda huku kwa kweli? Hakuna. Wewe unatufuata nyuma, si ndio? Ambia wale wengine hivyo. Kwa hivyo mwanzo nishukuru Mungu na pia nishukuru mama bibi ya Mr. James. Uko wapi mama? You are a special lady. Anasifiwa tu huyo, wakakusahau wewe kwa nini? Kama ungeleta fujo nyumbani, Mr. James ungefika hapa asubuhi, ungefanya vituko hapo kwa sababu ya mama. Kwa hivyo mom, congratulations. Akija nyumbani utamuweka vizuri na tutaona tena baraka za Mwenyezi Mungu kupitia wewe. Wapi watoto wake? Wameenda. Watoto wa Mwalimu James, kumbe mmeendaje? Ndio huyo.
They will come, they will come.
You are there. Chungeni baba. Nataka M-Pesa yake. M-Pesa yake ikilia tungili confirmed. Hello? Unasikiaje hiyo confirmed? You have received. Mwalimu Cheptot utakaa muyang. Lakini kama ni nitumie, wakakuuliza na ile 1000 tulikutumia last month ulimaliza aje? Sio unakonda. Kwa hivyo watoto wa mwalimu, chungeni mwalimu. Time tu tungeongea. Jamii ya Chebich. Chebich, mnatarajia mwalimu aina gani? Kama yeye, si ndio? Na akija ule kama mimi. Haya, sawa. Nilikuwa roho inapiga piga, karibu niteremke, lakini sitakuja. Sitakuja. Wananipima nguvu sana. Mbarikiwe, mbarikiwe.
Haya, asante. Mgeni wetu wa heshima Bwana Cheptot pamoja na mama na familia. Mimi tayari nimekwisha julishwa kwenu, ni mweka hazina, na weka hazina hawana maneno mengi, lakini kwa sherehe ya huyu jamaa, yeye alikuwa college mate Kaimosi, tukisoma mambo ya special needs. He was a very humble man, approachable na ako calm, vile ako tu.
Kama angekuwa hivyo mimi singekuja kwa hii sherehe because I was committed. Lakini niliambia watu huko juu Chebich lazima nifike because ya uhusiano yangu na Cheptot. Cheptot tulifunza na yeye Kubra, mimi nikiwa Msakure teacher. Yeye alikuwa trained. Yeah, it is true. Na alikuwa mwalimu mzuri vile amewaelekeza hapa. So as you go home to retire, I am very sure you will not be tired. Si unaona Mengwa yuko hapa. Na hii kazi wazazi kumbe inatuchosha sana. Huyu mwalimu akiwa kazini alikuwa mwembamba, lakini saa hizi amenenepa. So stress ingine ni ninyi wazazi, wanafunzi na mambo yote ya shule. Sasa mwalimu, enda upumzike, umefanya kazi good enough, you are a pastor. Sasa hakuna mambo mabaya kwako. You are a role model. Nimeona majamaa hapa wamevaa suti. I think it is because of you. Cheptot has been very smart all along. Hajawahi kuwa mwalimu mchafu. So mimi nimesema leo siwezi kosa kwa sherehe ya Cheptot, hata kama ni Chebich hapa. Hapa ni nyumbani. Na mwisho kabisa tujifunze kupendana. Biblia inasema ya kwamba tukifika kule mbinguni hata hutajua kama wewe ni mwanaume ama mwanamke. Huko ni sherehe tu kama hii ya leo, na kila mtu atakuwa na maua. Asanteni sana, mbarikiwe. Nimesema naitwa Godfrey Songoro, mwalimu mkuu wa Kapkirwok pale juu, na mimi ni mweka hazina wa KEPSHA, na pia kuanzia kesho tutakuwa tuna train walimu wa junior ICT. Wale junior teachers karibuni, we'll be together for 3 days tuwasaidie. Kuna walimu ambao wameniambia Cheptot wako pamoja nao in spirit. Mwalimu mkuu wa Kapchebuk Mr. Charles, mwalimu mkuu wa Cheptoror Madam Violet, pamoja na our sub county director TSC na ministry wameenda Mombasa, wakasema niseme wangependa sana wawe hapa siku ya leo. So they love you. Wanasema tutapata wapi mtu mtulivu ambaye atatuliza Chebich, lakini najua Mungu atalete mtu. Asanteni sana.
Asante sana.
Yes, tumeshukuru. Wapi makofi hao wakuu? Asante sana. Nataka niseme hii sherehe ni ya principals. Na nikiingia hapa alafu naona na kama nakuwa harassed, I don't feel good. Kwa sababu head teachers about 47 ndio wamehakikisha kwamba Cheptot wetu anang'ara pamoja na jamii ya hapa. Si ni kweli? Kuna wengine pia waliingia na tulikubali sisi kama head teachers watu waingie tu watu support. Lakini kama hawa wanataka ku take over sherehe ambayo ni yangu ya principal wangu, inakuwa si vizuri sana. Ngaa sherehe ikikuja sisi wote tunasherehekea, si ndio? Nataka niseme asante Cheptot. Mimi nilikuwa chairman Kapkateny Zone, na wakati niliona nimepewa cheo ya kwenda kuwa chairman wa sub county, nikaangalia angalia, nikaona kuna mzee mtulivu hapa, na nikaambia yeye, sasa you are taking over from me. Na Cheptot hakuamini, akasema Mr. Chairman, unanisukumia mambo gani haya? Lakini nilikuwa nimeona kitu. Ni kweli Mr. Cheptot, si ndio? So mimi nakushukuru because uliposhika ulishika vizuri sana. Ukashika shule, ukashika shule za Kapkateny. Nataka niwaambie under the leadership of Cheptot, sio shule yake peke yake imekuwa ikiexcel. Hata sisi kama Kapkateny Zone hakuna siku tumekuwa number 2 under his leadership. Sisi zone ya Kapkateny imekuwa number 1. Na ma CSOs wote wameingia katika hii zone wamekuwa nashikana na Cheptot. Cheptot ni mtu wa kuongea pole pole, lakini he drives the point home. Na mpaka baadaye mnaanza kucheka tu vile walimu wamesema hapa. Bwana asifiwe. Mr. MC, hao watu wamesema wakati wanasiasa walikuja hapa, uliwaambia wanapomaliza kikapu inakuja alafu wanatoka, si ndio? Utaturuhusu pia tulete zawadi yetu tupeane ama
Not really, because you are still there. You are still seated. Those ones who are going. So nyinyi tulia.
Unajua ile kitu nimeuliza Mr. MC, niko na sherehe zingine tatu vile naongea hivi.
Yes.
Ya leo nimemaliza ya Cheptot hapa, kesho nitakuwa Kabuko Mr.
Oh.
Kituo, na hiyo pia nimepanga. Kuna head teachers hapa wanataka kwenda huko ground, nimewatuma ground.
Okay.
Alafu on Wednesday tutakuwa na Kapsokom Mr. Andrew. Na hiyo yote sisi tumepanga.
Hii kichwa yangu kidogo na hao tumepanga hiyo vitu. So kama utaturuhusu tulete itakuwa ni mzuri, lakini ukisema hapana tutatulia tu kidogo.
Okay, through consultation after a short while.
Yeah. After a short while.
I wind up.
Asante wandugu zangu, nilikuwa nimeomba lakini wacha tutulie kidogo. Si ni sawa? Kwa hivyo katika fursa hii nilikuwa nimeambiwa nilete ofisi, si ndio?
Yes. No, yeah.
Bado iko hivyo ama umebadilisha?
Bring, no, still the same.
Yeah.
You bring in, I think the nut, Kupet.
Nilete Kupet.
Kupet.
Alafu na ofisi ya CSO na Human Resource, It is still me.
If they are there. It is still you.
Okay. So nafikiri Kupet na NAT hao ni wanasiasa. Sitaki kuchanganya na administrator, sawa? Sijui watangulie ama wacha wanasiasa watangulie.
Kupet.
Kupet wako. Mimi nilikuwa nataka secretary, unajua secretary wa NAT anashika mwisho mpaka mwisho. Hao wangekuja mwisho.
Bas. Welcome, welcome him.
Hapana, nataka Kupet. Oh, CSO. Huyu ni mkubwa wangu bwana CSO. Anafikiri anaweza take over from there.
Thank you, Chairman. The guest of the day, my brother Cheptot, who is my elder. Nataka kusema asante. Indeed umetuweka hapa pamoja, hii familia imekuja hapa kwa sababu yako. May God bless you. Nataka kumkaribisha Madam Joan. Kindly please.
Bwana asifiwe. Kama unaniona, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naitwa Joan Cheptorus, mimi ndiye woman representative wa KNUT Mount Elgon Branch. Mimi pia ni mwalimu wa Toiwandet DB na ni mkaaji wa Makutano. So kwa sababu mkubwa wetu yuko hapa, ningependa kumkaribisha yeye kwa protocol yetu, yeye ndiye atakayetupanga sisi. So karibu sana Bwana Secretary.
Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Ame, ame. Yesu ndiye Bwana. Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mbona hamna furaha? Nataka vigelegele vya wanaume, wanaume. Hey, wewe sio mwanamume. Nimesema vigelegele vya wanaume. Hawana. Vigelegele vya kina mama. Ah, ni sawa. Vigelegele vya watoto. Asante. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ninaitwa Mwalimu Cheptum Patrick nikiwa KNUT Executive Secretary Mount Elgon Branch, na nimetembea na kikosi kisima hapa. Tumegawana mara mbili. Kikundi kingine kiko Chemoge kwa sababu ya retirement ya mwenzetu Deputy Head Teacher Chemoge. Kisha kikundi hiki kiko hapa kuanzia leo mpaka tarehe ngapi mwezi wa 7 huko mbele huko. Sisi hatulali, sisi ni kutembea tu, tukicheza tu, tukimshukuru Mungu kwa wema ambao ametendea walimu wetu. Nataka mniruhusu niwalete wenzangu ambao tumetembea pamoja na wao na tumejipanga tayari. Ila aliye kando ndio MCA wa hapa. Bwana Mgeo, nataka usalimie watu, useme neno moja kwa ufupi ili tuweze kumaliza kwa haraka twende.
Kongoi. Kongoi, asante sana mgeni mheshimiwa. Naitwa James Kimtai na anayestaafu anaitwa James Cheptot. Kwa hivyo nimekuja hapa tu kwa sababu my senior anaondoka, ilikuwa lazima nikanyaga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo my senior, nashukuru sana. Nilipokutafuta hiki kiti nilienda kwake, akanipatia advice moja na nikaenda nikapita. Kwa hivyo ni mtu wa maana. Langu tu ni kusema watu wa Chebich, asanteni kwa kulea senior na kwa ukoo ya Kapnimek, shukuruni Mungu kwa sababu serikali imefanyisha hii jamaa kazi akiwa kijana, sasa anawarudishia akiwa mzee. Kwa hivyo shukuru Mungu na mwambie Mungu asante. Kwa mama yangu, najua huyo ni mama yangu. Nasema mama, kongoi mising kiribun ye inde tangideri bwech baba kuwit nyota.
Basi
Nashukuru mgeni Mheshimiwa Bwana Cheptot, watu wa Chebich. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwalimu Alex Kaptoro, nafunza shule ya Chepchabai. Vile vile mimi ni Assistant Executive Secretary Mount Elgon Branch. Nataka nichukue fursa hii kusema kwamba Bwana Cheptot, kazi ambayo watu wengi wamekusifia ni kazi nzuri. Na kuna kitu moja nimesoma, kumbe hii Cheptot na hii mkubwa yangu wako na character trait moja, humility. Huyu jamaa yangu pia, kumbe humility itakupeleka mbali sana. So I want to say thank you. Mungu akubariki. Sitaki nirudie yale sifa umelimbikiziwa, lakini nataka niseme tu kwamba jamii ni Cheptot, sisi kama teaching fraternity tumewaletea Cheptot akiwa mzima. Orikwechiji he is a leader, yeye ni kiongozi. Najua watu wa Chebich watamkosa, lakini yuko karibu, mkimbilie mwende mtafute advice na mtaenda mbali. Nataka niseme tu kwamba mahali popote ambapo walimu wetu wako, jamii mtulindie walimu. Bila walimu hatungekuwa na hii sherehe hapa. Bila walimu jamii haiwezi jengeka. So popote tukiona mwalimu wetu ako hatarini, tutaenda pale na hatutakawia, tutatahamisha mali yeye anaona yuko salama. So mrespect walimu, mkae nao salama kama vile mlichunga Bwana Cheptot, na kazi yetu itakuwa salama tu, tutaheshimiana, lakini kama mtahatarisha walimu, tutaingia pale na tutaleta furugu. Kongoi jamii ya Chebich, head teachers mumeandaa sherehe mzuri, waje Mungu awabariki. My teacher Mr. Cheuno, kazi nzuri, umelinda head teacher mpaka akaretire na utalea wale wengine. God bless you. Waje nikomee pale.
Asante. Kabla nimlete woman rep wetu, ninajua tuna walimu wetu wengi kweli kweli. Walimu mko? Walimu mpo? Ha? Simunionyeshe kama mko kwa kusimama. Walimu, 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 walimu wote mpaka teachers wetu wote simameni. Kwani mliachia sherehe ya teachers peke yao? Asante, wako. Wako. Najua ile kipindi ya kupeana zawadi tutaomba ile ngoma smart na tucheze mpaka kila mtu asweti kwa sababu ni siku yetu. Asante, wacha nilete woman rep wetu atusalimie kisha tuambie neno moja.
Asante. Ningependa pia kuungana pamoja na wenzangu kusema congratulations Mr. Cheptot on your retirement. Mungu akubariki sana. Nilimjua mwalimu huyu wakati wa 2019 or 2018. Alikuwa amekuja kuchukua mtihani, lakini kwa sababu afya yake haikuwa mzuri akapanga ya kwamba atakuwa analala Kopsiro alafu asubuhi ateremke na mtihani. Mwalimu wangu Mr. Joseph Mengwa akamleta nyumbani kwangu. Hapo ndio wakati nilimjua Mwalimu Cheptot. Yeye ni mpole sana. You can imagine hakuwa anajisikia vizuri, hata hiyo usiku hakulala vizuri. But he didn't delegate his duty to somebody else. Alilala huko na akateremka asubuhi na mtihani. I know your dedication. Najua umefanya kazi nzuri, na kupitia hiyo kazi mzuri generation zako ibarikiwe. Na juzi sisi tumekuja hapa kuomba kura, ndio maana tunajiita majina hapa leo. Tulikuja hapa, yeye akaketi pamoja na walimu na akawaambia hawa ndio viongozi. Aliona uongozi ndani yetu, na yeye akashauri walimu wake na akasema watupatie nafasi. Asante sana mwalimu kwa kuinfluence elections ambazo zimepita juzi. Asante pia kwa walimu wakuu wote ambao wako hapa for influencing your staff to give us an opportunity to serve you. Na tuliwa promise tutatembea pamoja, na tukasema during such occasions tutakuwa tunakuja tukue pamoja, tufurahi pamoja. Asanteni sana walimu.
Kwa mke wa Cheptot, najua watu wamesifia head teacher, kazi mzuri, kazi mzuri. Na kushukuru wewe pia mama kwa kazi mzuri uliyefanya. Ulifua nguo kila siku, uliamka mapema kupika chai. Hakuna siku ulipea mwalimu stress. Wakati ameenda shule wewe ulifungua ng'ombe. Kuna wengine wanasema wangerudi nyumbani saa 9 wanapata mama hajafungua ng'ombe. Lakini mama huyu nakushukuru sana. Na sasa Mr. Cheptot, wewe unaenda nyumbani, huko hakuna curriculum design, hakuna syllabus. Wakati nyingine mama akikutuma pia ufungue ndama, we choki. Ndio kakigois yo mito kokukwongso weran kong'e. Wewe pia una confirm uko nje kama mambo iko sawa. Umsaidie yeye pia kwa sababu amekuwa akikusaidia wakati wewe ulikuwa shuleni. Na kwa watoto kama venye madam alisema, Mr. Cheptot akisema niko karibu na M-Pesa, M-Pesa iconfirm wakati ambapo yeye baada anakimbia kimbia. Lakini nataka kukushukuru kwa kuwa mkulima wa kahawa. Najua wewe hautakuwa unalia kuombaomba watu kukaa karibu na hoteli. Sema ile habari yako ndio wakununulie chai. Wewe ulijipanga kitambo. So wale vijana na wao, wale ambao unashiriki na wao kanisani, take notes from Mr. Cheptot. Pandeni kahawa ndio wewe usisumbue watu. Unapoenda nyumbani wewe unaenda kufanyia tu Mungu kazi, kutengeneza timetable ya uinjilisti na watu wajae kanisani. Angona mfungu la 10. So kwa mjina Cheptot ya Mungu songwa. Mungu awabariki sana.
Asante Madam Woman Rep. Hata na mimi naunganika na wenzangu kumwambia ndugu yangu Cheptot, congratulations. Attaining 60 is no mean feat. Mimi na Cheptot ni ndugu. Na katika ukoo wetu ni sisi wawili tu. Mimi na Cheptot ndio wapole tu. Wengine wote ni wakorofi. Huyu mheshimiwa Mungai wewe ni mkorofi. Lakini na Cheptot ni wapole, ndio sababu Mungu naye anatuinua inua kidogo kidogo. Kwa watu kongai kabisa. Kumwachilia mzee huyu kuja kazi siku zote. Mimi leo ninaamka saa 11 asubuhi kwa sababu ya kazi ya walimu, kazi ambayo nilipewa nifanye. Na nilipopigiwa simu, mke wangu akaniuliza, kazi ni basi hii. Kazi gani ya? Ya saa 11. Ndani ya mawazo alikuwa anafikiria nini? Alifikiria nini kupitia mahali zaone? Lakini shemeji yangu hakufikiria hivyo. Alimwachilia mzee siku zote, akaenda kazi, ndio sababu imekuwa jinsi ilivyo. Namba mbili, ningependa kushukuru shule ya Chebich. Walitupigia kura 100% hii shule hii. Wakatupatia kura zote kupitia kwa head teacher ambaye anaondoka, ndugu Cheptot. Asante sana Kopsiro Sub County kupitia kwa walimu wetu wakuu. Ile kura mlipiga haikuwa ya kawaida. Haikuwa ya kawaida. Tulisema tutakuwa tunatembea na walimu wetu. Ndio sababu tuko hapa. Kama ingekuwa sherehe moja, timu yote ingekuwa hapa. Lakini kwa sababu sherehe zimegawanyika, wengine wako kule Chemoge, lakini kama huko kesho tutakuja kwa kishindo. Tutakutana pale, tukule ngoma kwa sababu tunasherehekea ushindi ambao Mungu ameweza kutupatia. Jambo la tatu, kama KNUT, sisi tunachunga walimu hawa. Na hapo juzi juzi kuna mambo ambayo hayajaenda sawa sawa. Wanafunzi wetu wa senior schools wote wako nyumbani. Kwa nini? Ati walisema choka na kusoma na wakaachiliwa. Wanafunzi hawa hawakuonyesha mtindo mzuri. Eti leo wakiamua umwambie baba chapa mama na baba asichapa mama, ati ni makosa. Yaani wametutangulia, wanaposema chochote lazima tufanye hivyo. Mtindo huo sio mzuri katika maisha. Mwaka ule mwingine 206 07 kuna vijana wadogo wadogo waliamka na wakaambia wazee, kateni midomo kutoka kutu. Mnakumbuka hiyo? Matokeo hayakuwa mazuri. Ninaomba wazazi wa Chebich na wazazi wa sehemu hizi zote tuwatangulie watoto wetu, tuwaonyeshe njia, wasitutangulie, wasituamulie alafu tunawafuata, watatuingiza kwa shimo na baadaye tutalia. Tulikuwa tunaambiwa tusipotengeneza saa hii, baadaye utatumia pesa nyingi sana kukomboa lawyers ambao watamtoa kwenye kesi ya ujinga ujinga, kesi ambazo tungesuluhisha mapema. Tuwasaidie mapema ili wasiende kuharibika. Jambo la pili, chama cha KNUT kilisimama wakati fulani wakamwambia serikali, serikali msitoe kiboko, kwa sababu kiboko kinasaidia watoto wetu. Hata Mungu akatoa agizo akasema usimnyime mtoto kiboko, lakini serikali ikawa mkali, wakasema lazima tutoe kiboko kwa sababu watoto wana haki yao. Miaka mingi baadaye matokeo yanaanza kutokea, watoto Wanaanza kuwa vichwa ngumu. Saa hizi wanasema ati wanataka kurudisha kiboko. Hata sisi tunasema mkirudisha kiboko, sisi kama walimu hatukufundishwa kuchapa. Sisi tulifundishwa kufundisha, hatukufundishwa kuchapa. Kwa hivyo tunaandaa mapema, mnaporudisha kiboko, tafuteni watu wanaitwa professional caners, watu ambao wanajua kuchapa watoto viboko. Sisi tunafundisha, wakitushinda tunawatuma wale wanachapa, wachape. Hatutaweza kazi hizo mbili. Mwisho kabisa, hapa shuleni wanasema masomo haihitaji kelele. Masomo na pesa haihitaji kelele. Walimu wanapokuwa shuleni wanataka utulivu wa njia ya kipekee. Nina kesi moja, shule moja hapa Mlimani, eti BOM waliamua wakaita mkutano wao. Ajenda moja ni kuzungumzia ati mwalimu fulani hafundishi vizuri, ati mwalimu fulani hafundishi vizuri. Kesi hiyo si kuchukulia kwa urahisi. Naisukuma sana kwa sababu wewe ni BOM, umepewa training yako, unajua kazi yako. Kazi yako si kuangalia jinsi masomo yanaendeshwa darasani. Hiyo sio kazi yako. Tulikuwa na CSO hapa na anafanya kazi yake. Wacha kila mtu afanye kazi yake. Usipite mpaka uanze kuchungulia chungulia madirishani ati ujue jinsi mwalimu anajua kufundisha ama hajui kufundisha. Hapana, hapo tutakosana. Wacha mwalimu afanye kazi yake ili watoto wetu wawe watoto bora zaidi sana. Namwambia ndugu yangu Cheptot, congratulations kwa niaba ya walimu wote Mlimani. Unapoenda pale nyumbani, nenda utulie. Usitake pesa mingi mingi ambayo haitakikani. Kama hukupata utapata. Cheza naye kawa yako polepole, kwa sababu umeweza kufundisha nini tena unatafuta? Nenda utulie na maisha yatakuwa sawa. Hata sisi tutakuchunga hata baada ya retirement, kwa sababu wewe ni mwalimu wetu. Mungu aweze kutubariki. Asante. Mungu aweze kutubariki na kuendelea.
Amen. Amen. Wakati education officer anachukua kipaza sauti, nataka niwaombe kwa sababu mgeni wa heshima hajaletwa hapa mbele. Sasa vitengo ambavyo vinafuata, ikiwa tutavuta tena, huyu atakuja basi usiku. With due respect, thank you education officer.
Thank you, thank you, thank you, thank you, Bwana MC. Unajua Mr. Cheptot is a head teacher na ni kitengo ambacho sisi tumo ndani, ndio maana unaona wanaongea na kuongea. Bwana Chairman KEPSHA, you forgot to introduce the retirees, the KEPSHA retirees. Sijui kama wako around. It was your responsibility. Kama wewe ni head teacher ambaye uliretire, kindly please. You are the head teacher and you retired. Naona tu ni mmoja, ni wawili, and myself you. Sasa kama ni wawili, dakika mbili mbili.
Okay. Mgeni wa heshima, kwa sababu retirees ongea, naomba usikize kidogo. Obakakta korok kas ng'alek chebo retirees. Bwana James, uko nyumbani kwa sababu sisi tayari tuko huko, huko ni kuzuri. Mtu muhimu huko nyumbani ni yule umekaa karibu na yeye. Kama atakukaribisha bila kujali kwamba hauna carrier bag, you will just be okay. So mama, from today hatakuwa na carrier bag kama kila siku, umkaribishe. Asante.
Basi mimi naitwa Bera Humphrey, nimefanya kazi na James, nilikuwa head teacher Kiptungururwo, na mimi ni mwenyekiti wa retirees wa Kopsiro Sub County. Kwa hivyo ninakukaribisha ukuje nyumbani kuzuri. Unaona hata wakati huo mimi nilikuwa ovyo ovyo kidogo kwa sababu ya usingizi, sikuwa nalala, lakini saa hii nalala. Kwa hivyo karibu kwetu kwa nyumba ya retirees. Mimi ndiye mwenyekiti, vile nimesema, tutakuwa na mkutano yetu ya wazee, na kazi ya hiyo
Ni kukula na kucheka. Kazi yetu ni kukula tu na kucheka. Kwa hivyo karibu tarehe 25 tutakuwa na hiyo mkutano hapa juu Kapchepkurui. Sio walimu peke yao, wote. Bora kama wewe umeretire. Asante.
Kazi yenu ni kula, kunywa na kucheka. That is wonderful. Okay, nimeona kuna CSO retire. Kindly please. Nimekupa dakika 1.5. You are my senior and I respect you.
Mgeni wetu wa heshima siku ya leo Bwana James Cheptot, ningependa kuchukua nafasi hii mimi na familia yangu kusema asante for the honorable retirement. Asante na karibu nyumbani. It is very comfortable. Mama, asante kwa kutuchungia huyu mtu. Sasa tunakupa officially, enda chunga estate. Uko nyumbani ni kuzuri, unalala, unakunywa, unaamuka at your own time. Asante, karibu. Mwenzangu yuko hapa, wacha aseme. Mimi naitwa Ruben Ruto.
Asante. Nilikuwa nimejitambulisha katika kikundi cha familia, bado naitwa Wycliffe Menonge. Nilianzia kazi hapa Kapkateny Zone 1995, nikatoka 2013 kwenda Kapsokwony kwa miaka 10, kamalizia Kaptama Zone kwa miaka 5. Nina miaka 9 nyumbani. Nyumbani ni kuzuri, inahitaji utulivu na utafurahia. Ndugu, karibu. Hatuna neno, you are just okay. Thank you.
Asante.
Asante. Tunaendelea vizuri, tafadhali tuwe wavumilivu kama Mr. Cheptot vile amekuwa mvumilivu. Ningependa kukaribisha Provincial Administration. Kindly please, nimeona chief ambaye dakika 3-4 mmalize. Naona hali ya anga inabadilika. Kindly please.
Basi asante sana mkuu wa elimu. Mimi naitwa Wycliffe Kirui, ni chief wa hapa. Hii shule nimesoma siku moja 1997 na mambo ya Marek hiyo Masanga ikanitisha kutoka huko juu kuja hapa, mimi nikarudi Ugombea. So nasema mwalimu, pia mimi nilikuwa ni mwalimu, nilikuwa mwanafunzi hapa siku moja tu 1997, anga katika jongo nini sababu ya Masanga sikuweza kubeba hiyo vitu. Jambo la pili, najua kuna wenzangu wako hapa ndani, nilikuwa nataka pengine watasema pengine CSO, kuna hawa wanasiasa. Dakika niwapatie dakika tu moja, baada ya hiyo ndio tutaendelea. So bwana Mungai na madam, please karibu tu mseme majina moja, alafu sasa watu wa ground tutamalizie. So karibu sana.
Mimi naitwa Simon Marangach. Mimi ni ndugu ya James Cheptot. So jamii ya Chebich, wakaaji wa Kapkateny Ward pamoja na ofisi ya elimu na TSC, sisi kama jamii tuko na furaha sana kupata ndugu yetu akiwa hana alama, hana kesi yoyote katika ofisi yoyote. So nasema ofisi hiyo ya elimu, asanteni sana na wakaaji wa Chebich. Pili, pia nataka nishukuru shemeji yangu, alikuwa anawachilia mzee saa 11 ama saa 10. Mama ya saa hiyo ungemwachilia mama saa 11 kweli mzee? Sasa nasema hata utaanza kupata wasiwasi nyuma kwamba namfuata nyuma, mama ameenda kwa mahindi. Lakini nashukuru shemeji yangu ulivumilia ukaachilia mzee bila kuwa na wasiwasi, bila kuwa na stress. Mzee alikuja akamaliza shughuli zake kwa njia nzuri.
Mwisho, mambo ya siasa kidogo tu, ndugu yangu ameniambia msiharibu resources. Na ni kweli, watu wa Chebich, watu wa Kapkateny, kama mko tayari kupokea uongozi, tutakuwa tunainamia watu kwa hizi miaka zote ambazo tunaishi dunia hii. Mko tayari kuinamia watu wengine? Mimi ameniambia msiharibu resources, na amesema vizuri, yeye si mtu pesa na yeye hawezi vumilia. Mimi nitavumilia na nitarudi kwa mara ya pili. Niombe watu wa Chebich, Kapkateny, tuende kwa raundi ya pili, tuokoe hii sehemu. Mko tayari? Na mwache sarakasi. Mmesikia watu wako juu ni wengi, si ni kweli? So tuungane, Mluya, Mteso, Msabaot, tuwe kitu moja na tuhakikishe kiti imekuja so that watu wetu pia mtoto waende shule, mpata maji, mpata ECD, mpata barabara. Na Mungu awabariki.
Asante. Kwa hivyo mgeni wetu wa heshima, shule ya Chebich na wageni wote hamjambo. Kwa majina mimi naitwa Evelyn Cheshari Cheptot. Mgeni wetu wa heshima ni shemeji wangu. Nafurahi sana siku ya leo kwa sababu tumekuja kusherehekea kwa kufanya kazi nzuri, na hiyo kazi nzuri inajisemea, inajitangaza. Shemeji, asante kwa sababu hii kazi hujaanza hapa, umefanya hii kazi hata nyumbani, kwa sababu huko nyumbani umekuwa chairman, na katika mambo ya discipline ikibidi kiboko umekuwa ukifanya hivyo. Nakumbuka kuna wakati alishika watoto vijana wenye hawaendi shule na akahakikisha kwamba hawa watoto wanapata masomo. Shemeji, tunasema asante. Nataka nishukuru pia kwa sababu hii. Wamesema ya kwamba hii shule ilikuwa shule ya Masanja, lakini kielimu umeiweka katika ramani ya Kenya. Kama watoto wanatoka hapa wanaenda Kapsabet Boys, wanaenda Chewoet, umeweka hii shule kwa ramani ya Kenya. Kwa hivyo tunasema asante, na hiyo ni matunda umepanda. Nataka niseme hivi, hiyo kazi ya walimu ni wito, na kweli wito aliuitikia, ndio maana akafanya kwa moyo. Kwa hivyo shemeji, acha Mungu akubariki na akutunze. Na nataka niseme hivi, ni wakati wa serikali wa kukustaafisha, lakini nataka niseme hivi, you are retired but you are not tired. Vile watu wako wa kanisa wamesema hivi, mimi nitakuomba. Kuna nyoyo za watu huko nje zinahitaji kumjua Mungu. Enda fanya hiyo kazi kwa bidii. Na kwa hiyo wacha Mungu akubariki. Na kwa sababu ya kuamka mapema, mimi nitasema uregulate, na niko na zawadi yenye itakufanya ukuwe comfortable kiasi, usiamke mapema. Kwa hivyo karibu nikupe nikitoka.
Asante. Zawadi ya mapema.
Haya, sasa wasawaji miaka nikikoto mtu. Kuno tuko na machiefs ambao hapa tafadhali because of interest of time. Kwa kidogo alafu tumalizie. Abure kwa nyaka kwa ndio. Wanangu ya kwa ndio matkas met matkas kama.
Okay, asante. Mimi naitwa Kenneth Kipkoro, naibu wa chifu Kiptonon. Niko na mambo mawili. Ya kwanza, huyu Cheptot amenitangulia, yeye ni rika yangu. Na watangulizi wale wameretire, mimi pia ninakaribia tu. Tulifanya 7 form 4 kuelekea form 6. Na wale watakuwa wamebaki mpaka 42 ni wale wa 8 kuelekea. Otherwise, jambo la pili, Mwalimu Cheptot amefanya kazi nzuri katika shule hii. Sisi kama viongozi tulimuunga hadi imefikia hapo. Kwa hivyo kama nime otach ninyonga ama kakujoka otach agori yaishe noto kitana baka. Jambo la mwisho, wazazi, watoto wako nyumbani na tungependa nyinyi kama wazazi mshughulikie kwa muda mfupi ambayo wako mpaka Jumatatu wanaporudi shuleni, kwa sababu wametupatia kwa muda ya wiki moja. Otherwise tuwachunge. Asanteni sana. Kongoi.
Asante sana mgeni wetu wa heshima. Mwanzo nilisema naitwa Justin Chemtai, ni naibu wa chifu wa Toivonet Sublocation na Chebich Primary iko ndani ya Toivonet Sublocation. Nataka kukushukuru sana kwa kazi mzuri ambayo unafanya mwalimu, kazi mzuri umetufanyia katika shule hii. Kwenye maeneo yangu niko na shule mbili ambayo pia mimi najivuna zaidi, mojawapo ikiwa Chebich na Kapkeke Primary School. Mumefanya community imebadilika na ni kwa uzuri, watoto wetu wameenda na wameenda mbali, wanaendelea vizuri. So mimi langu ni kukuombea mwalimu, unapoenda nyumbani, Mungu akuzidishie maisha marefu, na zaidi ya yote, ninajua umetoka, lakini kwangu ofisini kuna kiti nimekutengea. Usikae nyumbani ukiboeka sana, na hautakuja kama mzee wa mtaa, utakuja kama mzee wa mashauri. So mimi nakuombea maisha marefu, zaidi ya yote ukashike Mungu, maana yeye ndiye kila kitu. Asante sana. Kongoi, asante chief.
Basi asante sana. Pia mimi nataka mwalimu. Mwalimu ametusaidia kazi nzuri sana kwa hii sehemu hii. Nasema mwalimu enda nyumbani, tutakutegemea kwa mashauri na pia na mambo. Jambo tunataka niwaambie wakazi hapa tafadhali. Vile wamesema wanafunzi wako nyumbani na kuna wanafunzi nasikia wameanza kupiga chini nyumba saa hii hata practice mwezi wa 8. Tunasema kama wewe unaanza kupiga practice saa hii, tafadhali ongeza kisi mwezi wa 8. Kisa iko mwezi wa 7 na iko mwezi wa 6. So tunapata habari kuna wale wanapiga chini nyumba wale wakiharibu masomo ya watoto. So kama wewe ndio unasimamia watoto wakipiga chini nyumba hapa, nimeambia nyumba 10 na mkasa. Kwanza mkasa, kama area yako watapiga chini nyumba hautapata mishahara hii ambayo tunapata mwezi wa 7. Kitu ambayo itakumaliza tu, kama utapiga chini nyumba area yako, wanafunzi mwezi wa 7 hautapata mishahara. So sasa amesema namna hiyo. So hiyo ni wewe nataka niwapatie. Jambo la pili, nimeambiwa kwamba kuna watu wameanza kuiba kahawa ya watu. Wewe panda kahawa. Kama una kahawa panda kahawa. Swala la kuiba kahawa nimepewa majina karibu watu 10. So I will deal with them one on one. Rais jana ametangaza bei ya kahawa imekuwa mzuri. So usikuwe mmoja unaenda kuiba kahawa ya watu. Nimeambiwa hiyo maneno na ninafuatilia sana. So mwalimu Kongoi, mwamina le Maria mwacha ulikuwa kuwe. So sio karibu sana umalizie sema ambayo umebakia. Sisi tutakutegemea mwalimu. Asante sana.
Asanteni sana administration.
Nashukuru. Bwana MC, sasa tunaweza kaa chini tukatulia.
Yes, yes. Yes.
Umefanya kazi nzuri.
Thank you very much.
Halo wanafunzi, habari zenu? Mmechoka? Ninajua mmechoka. Kwa majina ama kwa jina naitwa Eric Wasike, CSO wa Kapkateny. Kwanza ningependa kumshukuru Mungu. Yeye ndiye ametuwezesha tukafika mahala hapa. Yeye ndiye amewezesha Mr. Cheptot kufika mahali ambapo amefika. Ningependa kushukuru familia ya Mr. Cheptot. Mmempatia mzee amani. Ndio maana imekuwa nguvu na nguzo ya yeye kwa wakati kuja kufanya kazi hii. Mama Rose, ama asante. Nimekuona, nimekujua. Najua nilipofika hapa mara ya kwanza na nikakaribishwa na Mr. Cheptot, yeye ndiye chairman, amekuwa chairman wangu. Unajua chairman wangu inamaanisha nini? Nikitaka kufanya mkutano wote wa zonal heads, yeye ndiye anaita walimu wakuu. Sasa nilikuwa na wasiwasi nilipokutana yeye, nikasema sasa mzee atanipeleka mbio ama nini? Lakini Mr. Cheptot nikikutana yeye mara ya kwanza alikuwa anasema tu mkubwa karibu. Licha ya umri wangu alikuwa ananiambia mkubwa karibu. Na nataka kuambia Mr. Cheptot asante. Sijawahi kuwa na wakati mgumu kufanya kazi na yeye kama chairman wangu. I feel blessed and I'm encouraged. May God bless you. Hakuna siku nikipata Mr. Cheptot ni mteja, inamaanisha hapa shuleni ukipiga simu za walimu hapa ni wateja kwa sababu ya network issue. Lakini hakuna siku Mr. Cheptot simu yake imewahi kuwa off.
Amefanya kazi yangu imekuwa rahisi. Kuna kitu kingine kinaitwa ICT. Kuna vitu huwa nahitaji ambavyo vinahitaji mtu ambaye amesomea kompyuta, lakini Mzee Cheptot kwa umri wake amekuwa akifanya, hajawahi nipa wakati mgumu. May God bless you. Kwa hivyo the incoming chairman Kapkateny Zone, sijui ako wapi. Madam Treasurer yuko wapi? Ye hangekosa hapa, na mwambie kwamba hangekosa hapa, nimekutuma uambie, kwa sababu hii ni sherehe ambayo yeye angekuwa hapa. Mr. Cheptot, nataka kusema tu kwamba kazi ambayo umefanya kwa hii shule, it is speaking. Na wakati unaondoka hiyo gate itakuwa inazungumza, na wacha izungumzie kwa familia yako, wacha watoto wako wabarikiwe. You have done what you can, may it follow you up. It is not easy. Chairman wa shule nilikuja kama anaongea hapa. Yuko wapi chairman? Chairman, umelia, unataka mwalimu ambaye anafanana na Mr. Cheptot. Kwa TSC kila mwalimu ana jukumu la kuwa administrator. Kila mwalimu ana uwezo wa kuendesha shule. Kila mwalimu ana nafasi. Nataka kuomba jamii ya Chebich, kile ambacho Mr. Cheptot amefanya kwa miaka hii yote akiwa hapa kama head teacher, nataka niwaombe muungane na kila mwalimu ambaye atakuja hapa, mshike mkono. The legacy ambayo Mr. Cheptot ameestablish hapa, let us not destroy it. Asante kubwa ya kupatia Mr. Cheptot ni kumaintain legacy ambayo ameestablish hapa shuleni. Kwa hivyo kila mmoja wetu yule atakayeletwa hapa right now, Madam Kimungui yuko hapa, si ndio? Madam si yuko hapa, she is able right now. Hatujasema ya kwamba tunaleta mwalimu huyu na huyu, hapana. The deputy is there, the deputy will take over the school. Tukiona ya kwamba kuna mwalimu mwingine atakuja hapa, tutaleta. But in TSC hakuna kitu inaitwa vacancy, hapana. Mr. Cheptot yuko hapa mpaka tarehe 30. Bado ni head teacher wa hii shule. Ikifika tarehe 30 ndio tutafikiria kuleta mwalimu mwingine hapa. Kwa sasa hivi hakuna mwalimu yeyote ametuandikia barua ya kwamba anakuja hapa. Hatujapata. In TSC tuna walimu, tunaweza kufanya transfers. Kwa hivyo hakuna mwalimu yeyote amesema anakuja hapa. Kwa sababu gani? Mr. Cheptot bado ni head teacher wa hapa shuleni. Mmesikia wazazi? Halo wanafunzi, mupo? Nyinyi ni watu wazuri, msome kwa bidii, msome kwa nguvu. Tumekuwa na vitu vingi sana nataka kukwambia. Hata tumekuja kuchelewa kwa sababu head teacher wa treasurer amesema ya kwamba kuna vitu ya ICT. Tumekuwa training for 4 days since Friday, tumemaliza jana usiku. Hata nilikuwa napigia Mr. Cheptot nikasema naona hii siku sitafika kwa sababu ya mambo ni mengi sana. Tuko ICT training, walimu wote wa JS wanaenda kuanza kesho huko Kopsiro, na head teachers nataka kuambia kwamba kuna some schools ambazo mnaenda kupata equipments in the course of next week, na mambo yamebadilika. Wazazi, mambo yamebadilika. Vitu ambavyo tumeambiwa kuanzia juzi na tumeletewa vinaenda kutoa mambo mengi sana. Equipments ambazo serikali imeleta Kuna vitu inaitwa smart board. Mambo ya kuandika kwa ubao na chaki inaenda kutolewa. Naenda kuwa na boards ambazo ukiweka tu hapo, mwalimu anakaa nyumbani na anafunza mtoto. Kwa hivyo kuna some schools ambazo mnaenda kuletewa hivi karibuni, other equipments, laptops, but wazazi mtusaidie. Hawa watoto akikosa shule leo amepoteza. CBE inamaanisha kila mtoto awe shuleni kila siku. Mambo ya kesho yanaendeleza na mambo ya leo. Mambo ya leo yanaendeleza mambo ya jana. Kwa hivyo akikosa shule siku yoyote atakuwa amepoteza. Na tukifanya hivyo tutakuwa tunasaidia walimu hapa shuleni. Wacha tushikane mkono tuendeleze masomo kwa watoto wetu. Mkiitwa shuleni na walimu wakuu, ningependa kuwaomba tafadhali, msiseme huyu naye ni nani, ametuitia nini, mmetusinya na pesa, kila siku ni chakula shuleni. Wazazi wazuri ni kuja kujadiliana na walimu shuleni. There is a government, yes. Sisi tuna support, tunaleta resource ambayo inaitwa human, ni walimu. Ministry of Education inaleta resources, vitabu na funding of school programs. Lakini wakati mwingine hivi vitu havitoshi, si ndio? Ndio maana kuna board of management. Mnakaa chini na wazazi, mnaelewana tunafanya kitu gani, tunafanya kitu gani. Maana hii shule Chebich ni ya community. It is a responsibility ya wazazi na board of management kukaa chini na kuelewana kile kitu ambacho unatakana kufanya. Ukiitwa mkutano, usikae nyumbani, kuja mjadiliane kwenye mkutano kile ambacho mnatakana kufanya. Usikae nje useme walipitisha nini. Hiyo ndio vitu vinaua na mambo ya vitina. Mara mwalimu ni mbaya, mwalimu huyu ni, hakuna mwalimu mbaya. Walimu hawa ni watoto wenu, wote ni wazuri. Huwa tunasema mwenda wazimu ni mwenda wazimu tu, utacheka kama sio wako, si ndio? Lakini akiwa ndugu yako hutacheka. Huyo mwalimu ambaye unasema ni mlevi ni mbaya, akiwa mtoto wako utafanya nini? Halafu nauliza walimu, wakati mwalimu unasimama unasema we don't want huyu mwalimu akuja hapa, na kuuliza swali moja. Wewe kama mwalimu ukiletwa hapa utafanya hiyo kazi? Kama hauwezi ukafanya hiyo kazi, unataka nani afanye? So kila mwalimu ana jukumu la kufanya kazi hiyo yote. Let us take up the responsibility. Let us do the necessary. Treasurer alisema the sub-county director of education, both education and ministry and TSC wangekuwa hapa siku ya leo, lakini kuna mkutano, kuna kongamano la walimu wakuu wa shule za upili huko Mombasa, wameweza kuondoka. Kwa hivyo tafadhali ningeomba ya kwamba wametaka kuwa pamoja na sisi. Mr. Cheptot, tumeongea nao, wanasema wanataka kuwa na sisi lakini hawangewezekana. Other CSOs wametaka kuwa pamoja na sisi lakini majukumu yamekuwa mengi. Kindly please forgive them, they are with you. Kesho tulisema walimu watatu kila shule, lakini head teachers kindly please. Kuna shule ambazo walichukua walimu wawili, kuna shule ambazo walichukua walimu wanne. Kwa hivyo kama ulipewa walimu wanne, sponsor 4 teachers. Kama ulichaguliwa walimu watatu, sponsor 3 teachers. Kama ulichaguliwa walimu wawili, sponsor 2 teachers. I think tumepatana hapo. Communication purpose. Sponsor all those teachers wakuja wafanye nini? Wasome. Nataka kuchukua nafasi hii kumkaribisha Human Resource ambaye ataendeleza, atazungumzia mambo ya ofisi na Ataweza kufanya kazi za mwisho mwisho. Karibu sana Human Resource.
Kwa mgeni wetu mheshimiwa wa siku hii ya leo na wenzangu ambaye mmekuja tuungane pamoja ili tuweze kumuaga kutoka kwa service ya TSC. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi yangu ni machache sana. Mengi yamenenwa kuhusu mwalimu na kila mtu ameongea kuhusu uzuri yake. Kwa hivyo sikidanganya kuwa nitaongeza ingine, nitakuwa maybe nachafua. Kwa hivyo yangu ni kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna mtu aliwaza siku hii ya leo ndio tuweze kufanya hii sherehe, na tunashukuru Mungu kwa sababu ni yeye ameweza kufanya siku hii ikaweza kuwa ikafaulu vile imefaulu. Tunashukuru Mungu pia kwa vile ni yeye ameweza kumpea uhai akaweza kuserve TSC kwa huu muda wote. Kuna wengine wana join service lakini hawamalizi na retirement. Tunashukuru Mungu pia kwa sababu amempea afya. Tuko na wengine wako kwa service lakini hawana afya ya kuweza kufanya kazi yao vile yeye ameweza kufanya na akaweza kufanya zile shule ambazo amefanyia kazi zikanawiri. Pili, ningependa kumrudishia mwalimu shukrani sana. Mwalimu akikua, alipomaliza shule aliamua kuchagua wito ya kuwa mwalimu, ndiposa akaweza kutupatia opportunity sisi kama Teacher Service Commission kuweza kumwandika. Mwalimu, tunakushukuru kwa kuchagua hiyo profession. Hiyo kazi umeifanya na roho mzuri. Yako ilikuwa wito, si ati ulikuwa unaifanya kwa sababu ni mshahara unahitaji. Ningependa pia kurudishia shukrani BOM ya Chebich, parent representatives wa Chebich, walimu wa Chebich na wanafunzi wa Chebich, kwa vile wameweza kupea mwalimu muda mzuri sana, wamempatia kazi rahisi sana, hawajamsumbua, ndiposa mwalimu ameweza kufanya kazi yake vizuri, na tunaona kuwa kumekuwa na at least growth tangu akuje na hadi wakati huu ambapo anapoenda. Napenda pia kurudishia familia. Familia tumewarudishia shukurani, mama na watoto. Lakini kuna kitu moja ningependa kusema. Ile muda mama alikuwa anakaa na mwalimu na ile muda mimi kama employer nilikuwa nakaa na mwalimu, yangu ndio ilikuwa ndefu sana. So wakati mwalimu alikuwa anatoka mchana, mimi ndo nashinda na yeye kwa sababu ako kazi. Sasa nakurudishia. Maybe kwako ilikuwa scapegoat, unapata time ya kufanya vitu zako. Sasa nimekurudishia fully. Na ninataka tu kukupatia abrupt visit baada ya muda mchache, nikuje kuona kama kweli umemaintain mwalimu wangu vizuri. Cause maybe ulikuwa na maintain mzuri kwa sababu ile muda unakaa na yeye ni fupi. Kwa hivyo nimekurudishia mwalimu akiwa na afya mzuri, anatabasamu. Tafadhali ile siku napeana abrupt visit, nipate mwalimu wangu akiwa better than vile yuko. Sawa. Haya. Mwisho, ningependa kushukuru sana. Mwalimu wangu anaenda retire kama amechagua option ya ile kitu anangependa kufanya. Unajua kuna wakati mtu ana retire ajui niende kanisani, niende siasa, niende wapi. Nashukuru umeamua kwenda kanisani. Kwa sababu ungependa kwenda vitu kama siasa, ungeweza kunini, ungeweza kuwa reduced to nothing within a very short time. Unajua siasa mtu anasemanga tu kitu ni uongo, ni wewe tu na Mungu wako unajua kile kitu anasema ni uongo, but the way ana frame hiyo kitu inakaa kama ni ukweli kabisa, mpaka inakupotezea sifa yako yote ambayo umejenga kwa muda mrefu sana. So mimi hapa ninakutoa kwa education na kupeleka sasa kwa kwenda kuhubiri upande ingine. Mungu azidi kupatia baraka na hiyo nguvu usukume vizuri, sawa? Kwa hivyo hayo tu ndio ningependa kusema. Nimefurahi na kuombea mema, baraka zote muwe nazo. Amen. Sasa kwa sababu ninakutoa profession, nakutoa kwa profession yako ya upande wa walimu na kupeleka kwa pastor.
Ninataka kukupeana officially. Kwa hivyo ningependa kuomba DJ nipatie wimbo tu ya kanisa niweze kukaribisha mwalimu wangu officially.